Kutoka hapo Benjamin Mkapa, mtoto wa mjini unapaita Lupaso. Mchezo umemalizika. Umemalizika kwa Simba kushinda mabao 2-0. Inawezekana pengine Kagera leo walishindwa kuwaheshimu Simba. Maana kwa namna mchezo ulivyokuwa Kagera walishindwa kuwaheshimu Simba kwa sababu mchezo wa kwanza waliwapiga kule Kaitaba, wakajua maisha yanaendelea.
Mchezo ulikuwa na tactical discipline Lumbano. Simba first half walikuwa bora. Walikuwa bora, wali outclass sana Kagera. Kwanza kwenye nafasi Simba walitengeneza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza. Kwenye mabao Simba wamefunga mabao yote kipindi cha kwanza. Kwa walitengeneza nafasi lakini pia wamefunga. Na Kagera ni kama walikuwa wanashindwa kuendana na kasi ambayo walikuwa nayo klabu ya Simba. Na ndio maana muda mwingi ulikuwa unaona kama wanakata pumzi, wengi walikuwa wanachoka kwa sababu ya kwamba walienda kwa kuamini kucheza kwanza kwa kukaa katika eneo low block, lakini baadaye wakaona kuna haja ya kufunguka ili kucheza kupishana na Simba. Hii ikaja kuwa athari kwao pia, kwa sababu ni sehemu ambayo ukishakubali kucheza na mkishacheza kwenye game plan ama tactics zikifanana, maana yake anakuja kuamua ni quality ya mchezaji mmoja mmoja. Ni kitu ambacho nafikiri kwa Simba ilikuja kuamua hivyo. Lakini ukitazama mabao yote ambayo Simba wamefunga ni mabao ambayo yalikuwa ni magumu sana. Magumu, hakuna naweza kusema si bao ambalo ilikuwa imepigwa open space mtu akaingia kwenye half spaces bao likafungwa. Bao la kwanza la Kibu ilitumika kazi ya ziada sana. Ile ni commitment ambayo Kibu alikuwa nayo. Bao la pili la John Bocco nafikiri ilikuwa tu brilliance ya John Bocco kwa class ambayo alikuwa nayo, ilikuwa rahisi kuitazama far post na kufunga. Mabao magumu sana ambayo Simba wamefunga, ambayo wakati mwingine sisemi kama ni teamwork, lakini ilitokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo Kagera waliingia kwa kucheza mchezo wao, walimheshimu Simba, lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ulikuja kuamua matokeo. Which ambacho kipindi cha pili Kagera wakaja kubadilika. Walipokuja kubadilika ni kuhakikisha kwamba Shomari apati uhuru wa kucheza, left back Mohamed Hussein apati uhuru wa kucheza. Hii ilikuwa inawafanya eneo la kucheza kwa Simba liwe dogo kwa sababu ukiwaruhusu fullbacks wa overlap, ukiwaruhusu fullbacks wa Simba wacheze mpira wao, maana yake ni kwamba kwenye build up ya kwenda kushambulia wanakuwa zaidi ya watu saba juu ya mstari, kitu ambacho kilikuwa kinawaathiri sana Simba. Kwa hiyo mimi naona ilikuwa tu ni tactics more ambayo Simba iliwalipa sana kipindi cha kwanza, wakacheza vizuri wakapata matokeo. Kagera wakacheza vizuri kipindi cha pili hawakuweza kupata matokeo.
Okay, huo ni tathmini fupi kuhusiana na mchezo huo, lakini tunakuja kwenye issue yetu ile. Mada yetu leo ni kutofanya vizuri katika ligi kuu kwa timu za mashirika na taasisi za kiserikali, nini kifanyike? Lakini swala la kwanza ambalo tunatakiwa kwanza tujiulize, tupo na wataalamu wetu football economy Mr. Biko Skanda na CPA Isa Masud pamoja na Nikasius Coutinho Agwanda. Maona bwana. Kwanza hizi timu kwanza zinafanya vibaya, maana tunaweza tukawa tunahukumu tu kwamba zinafanya vibaya. Kumbe watu wako kwenye malengo yao. Kwa malengo yao timu ziendelee kuwepo tu ligi kuu, zicheze, maisha yaendelee. Ni vichaka vinakuwa vile kwenye taasisi na mashirika. Badala wengine kwenda kushika gobole wako kwenye timu. Wengine baada ya kwenda kulima mashamba ya mpunga wako kwenye timu. Baada ya kwenda kupalilia miwa kule wako kwenye timu. Inawezekana vikawa ni vichaka tu, malengo yanatimia, timu ipo. Kufanya vizuri kwanza tunaweza kusema wanafanya vibaya kweli.
Mimi nafikiri kabla jopo halijaanza kuzungumza nimeguswa na mimi ukilinganisha dunia ya zamani ambayo nazungumzia kwa nchi yetu Tanzania wakati ule mwamko wa timu za taasisi, makampuni na mashirika ya umma, Yakijipambanua katika kufanya michezo kuwa sehemu ya hizo taasisi, ni kwamba walikuwa wanatimiza wajibu wao katika mlengo ya kuwafanya wafanyakazi wakaendelea kufurahia kile ambacho wanakifanya makazini.
Mashirika ya umma, yes.
Lakini dunia ya sasa ni tofauti kidogo na dunia ya zamani. Kwa nikija katika mlengo wa swali lako, hawafanyi vizuri. Hawafanyi vizuri kwa sababu wameshindwa kubadilika na nyakati ambazo zipo na mahitaji ya nini ambacho kinatakiwa katika mpira wa kisasa au katika michezo, katika mwamvuli wa mpira wa kisasa.
Kwa sababu hapa tunatafuta majibu, hawafanyi vizuri au ili tutoke sasa. Kama hawafanyi vizuri ndo tuende nao sasa. Kwa hiyo kwa maelezo yako hawafanyi vizuri, kwa maelezo
Binafsi, yes, hawafanyi vizuri na hawaendani na mahitaji ya kileo ya nyakati hizi.
ya nyakati hizi zipo tu kwa sababu zipo.
Zipo kwa lengo la kurudisha katika jamii na kufurahisha eneo ambalo taasisi ipo
Ipo. Watu kweli, unaamini watu waliopo kwenye zile taasisi wanazifurahia hizo timu?
kwa namna ya kutoa burudani. Inawezekana kwa sababu kama tuchukulie tu katika mazingira ya sasa, Kagera Sugar ambayo ametoka kucheza na Simba. Simba mechi ya kwanza alicheza Bukoba kule, Kaitaba kule.
Kaitaba.
Hakuna shaka uwepo wa Kagera Sugar una athiri, athari yake ni chanya kwa mashabiki wa kule endapo zinakuja timu ambazo zimezoeleka sawa, katika ushabiki wa mpira wa miguu hapa nchini, kwa maana ya kwamba Kagera alivyocheza na Simba akapata ushindi wa goli 1 msimu huu, hakuna shaka mashabiki uwanjani walikuwepo wamejaa, na baadhi yao ambao sio mashabiki wa Simba walifurahia uwepo wa Kagera Sugar kwanza katika lile eneo na kile walichokifanya kwa Simba.
Kwa mashabiki wa kule Kile kilicho na walichokifanya. Okay. Biko,
Yes.
wewe kwanza tunataka tujue hizi timu za mashirika na taasisi za kiserikali kwenye ligi yetu zinafanya vibaya?
Kabla tujaenda kwenye majibu, labda kwanza watu wazijue ni timu zipi tunazizungumzia.
Weka vizuri hiyo nani mic ili usikike vizuri.
Yes, hapo nasikika vizuri na wananchi.
Hapo vizuri kabisa.
Yes. Watu kwanza wazijue hizo timu ni zipi zinazocheza ligi kuu Tanzania bara za taasisi za kiserikali na mashirika.
Zinazocheza ligi yetu za taasisi za kiserikali, mashirika.
Ukiacha Simba, Yanga, Coastal Union, Namungo, Biashara na Mbeya Kwanza, timu zote zilizobaki ni timu zinamilikiwa aidha na watu binafsi au mashirika au taasisi za kiserikali, ambazo timu kama Tanzania Prisons, Ruvu Shooting na Polisi ni timu ambazo zinatoka katika mamlaka za kiserikali.
Taasisi za kiserikali, za kijeshi,
Lakini ukija pia kuna Mbeya City, kuna KMC, kuna Geita Gold na Dodoma Jiji. Hizi ni timu za halmashauri ambazo na zenyewe ni department kutoka mamlaka za kiserikali.
Dodoma Jiji. Yeah. Kwenye mamlaka ya kiserikali. Za kiserikali.
Alafu mwishoni tunakuja tunakutana timu kama Kagera, tunakutana timu kama Mtibwa na Azam. Ni timu zinazomilikiwa na taasisi au viwanda au mashirika. Kwa hiyo ukijaribu kuzitazama, hizi ndizo timu ambazo zimebeba asilimia kubwa ya ligi yetu. Na kimsingi ziko timu 10 zinazotoka katika mlengo huo.
Kwenye hii taasisi za mashirika na taasisi za kiserikali.
Yes. Yes, ni timu 10. Maana yake zime